Chukie mtu ukamkata mtu ikafika pahala haumsalimii mtu kwa ajili mwingine amekuambia jiepushe na huyo mtu. Mfahamu mtu, mjue mtu, fanya muamala na yeye, ishi na yeye, kisha ukuje utoe hukumu yako. Uwe na mizania ya kupima huyu mtu kabla ukuje umkate, ukatae kupokea salamu ama kumpatia salamu. Kwanza umjue huyu mtu ni nani.
Warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa MBTV, Dira Maisha Yako. Ni mimi ndugu yako Abu Thaqib. Leo niko na shekhe mwingine ambaye ni surprise. Hebu naomba ajitambulishe mwenyewe. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, wewe ni nani na unatoka wapi?
Alayhi salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhammad Hussein kutoka katika mji wa Isiolo.
Unatoka wapi? Isiolo ni wapi?
Isiolo ni katikati ya Kenya.
Katikati ya Kenya, karibu na wapi?
Naam, karibu na Moyale ukielekea Ethiopia, lakini Isiolo iko mbele ya Moyale.
Mashallah. Mashallah. Ni kipi kilichokufanya ukaja mpaka kwenye eventi hii ya Tunu ya Kheri msimu wa 3 2025 ilifanyika jijini Nairobi? Na unaona ni kipi kilichokushawishi hasa kuja katika eventi hii?
Alhamdulillah, kwanza shukrani zote anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, na pasina kumsahau kumsalia Mtume alayhi salatu wasalam.
Sallam.
Ilichonifanya mimi niweze kuhudhuria kongamano kama hili ni bidii ya Sheikh Muhammad, namna anavyofanya hizi da'wa zake. Na pale mbeleni tuliona kuna edition ya kwanza, ya pili, na hii ya Nairobi ikawa basi ndio third edition yake. Na pia nikaona masheikh ambao kwamba siku zote tunawaona tu kule nje ama tunawasikia, basi watakuwepo katika kongamano kama hili, na litakusanya watu tofauti tofauti, speakers tofauti tofauti. Basi hii ikanishawishi pia mimi niweze kuhudhuria ikiwa Mungu atanijalia afya na uhai.
Ulijisikiaje kukutana na mashekhe ambao hukuwahi kuwaona wala hukuwahi kufikiria kukutana nao?
Nilifurahi sana, nilifurahi sana na ikawa ni bahati kwangu.
Je, ni kitu gani kilikuvutia zaidi katika tamasha hili ambalo umelishuhudia?
Pamoja na kuwa mimi nilialikwa na sikuzungumza na nilikuwa kwa posta pale, lakini kilichonivutia sana na mpaka ikanifanya pia mimi nikapatwa na huzuni ni namna mama alitukuzwa katika hiyo kongamano.
Ayo.
Na mama siku zote tunajua mtu bila ya mama yake basi hana umuhimu yoyote. Na ukitaka kujua umuhimu wa mama basi muulize yule ambaye kwamba amemkosa mama yake. Na pia wewe nilikuona hiyo siku ulihuzunika na ukalia kwa maana ulimpoteza mamako.
Ayo.
Allah ampe pepo.
Amin.
Lakini pale nilipoketi hata ilikuwa surprise kwangu na wale wengine. Alipoalikwa mmoja ya mandugu zetu na pia ni ndugu wa Sheikh ambaye alikuwa muda mrefu nje ya nchi na mamake hakujua, hakuwa na habari. Basi nikaona mama amelia, amefurahi. Na wakati mwingi watu huwa wanalia wakihuzunika, lakini mama siku hiyo alilia kwa furaha kumuona mtoto wake, na cha pili kwa ile surprise, na ikaliza wengi pamoja na masheikh kama Sheikh Yusuf Abdu alilia, Sheikh Njuguna, na pia mimi nilijikaza lakini ilinigusa sana.
Ya Sana Ahmed.
So hii ilinifurahisha sana, pamoja na kuwa maneno yao yote ilitugusa, lakini mimi shakhsia yale yalinigusa na nikapendezwa nayo zaidi ni hiyo event na mama kutukuzwa, walillahi alhamd.
Ulionekana katika posta, hapa tunarudi.
Naam, ndio.
Ulionekana katika posta lakini haukuhudhurisha mada yoyote. Kwa nini?
Sio lazima siku zote ukiwa katika picha ama katika programu yoyote basi iwe ni lazima wewe uzungumze. Mimi venye Sheikh amesema mara mingi, nilikuwa nimeenda katika rihla da'awia mingi, na kila sehemu niliyokuwa nikienda basi mimi nilikuwa nahimiza, kwa sababu nilikuwa nakutana na wanafunzi wengi katika ma universities, colleges, mamsikiti, sehemu tofauti tofauti, county tofauti tofauti, na nilikuwa nikiwahimiza wakuje, pamoja na kujua na kuwa Sheikh alinieleza mimi na Sheikh Ahmad hatutakuwepo miongoni mwa wale watakaozungumza. Lakini hii haikunifanya basi mimi nikavunjika moyo, nikasema kama sizungumzi mbona nisihudhurie. Ikanipa motisha ya kuwa niende pale nisikize, pamoja nilikuwa na mambo mazito yaliyokuwa yamenikumba hiyo wakati ambaye singeweza kuepukika, lakini kwa maana kuna wengi walio Tarajia mimi nitakuwepo, na labda wakatarajia nitazungumza, na pia wakatarajia mimi katika mazungumzo yangu basi wataweza kuniona, lakini haikufanyika kwa maana mimi ndio nilipenda niwe katika hiyo posta. Na hii pia inaonesha upendo ambayo kwamba iko baina yetu.
Sawa.
Tumeingia pale saa 2 asubuhi na tumetoka pale saa 11. Alhamdulillah, tumepata thawabu zetu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na pia tumefaidika na yale maneno mashekhe wametoa, na pia kuona watu wamekusanyika kwa ajili ya hii event, basi ilikuwa imenitosha mimi shakhsia.
Mashallah, mashallah. Lau kama ungalipewa nafasi ya kuzungumza, basi ulitaka ungezungumza nini?
Alhamdulillah. Lau ningepewa nafasi, kwa maana sikupatiwa mada, lakini nilipokuwa nimeketi pale kwenye kiti changu, basi mada iliyokuja kwa akili yangu ni umuhimu wa mama. Umuhimu wa mama.
Wa mama.
Na pia nilisafiri na Sheikh Muhammad, nikaenda na yeye Mombasa, Lamu, tukatembea kwa rihla ya da'wa kwa siku 5-6. Na pia nikaona namna yeye pia anamtukuza mama yake, na pia akamfanyia mama yake surprise. Hii ilikuwa ni surprise ya pili kwa mama.
Naam, mashallah.
Pia wakati huo alifanyiwa surprise ya kwenda Umra, basi na yeye kujua. So mimi nilikuwa pale kwa kiti changu, basi nikasema lau nitapewa angalau dakika zangu 10 kadha, basi pia mimi nitazungumzia haya mambo mawili, surprise ya ndugu ya Sheikh na surprise ya Sheikh mwenyewe.
Mashallah.
Naam.
Kwa wale ambao labda hawakuhudhuria katika eventi hii, una lipi la kuwaambia? Na je, ikipatikana nafasi ya Tunu ya Kheri msimu wa 4 au event nyingine, utashiriki kwa hali na mali kama ulivyoshiriki katika event hii?
Alhamdulillah, kwa wale mandugu zetu waliokosa kwa njia moja ama zingine, basi mimi nawaeleza kwanza, walikosa khairi mingi, ikiwa walikusudia kwa njia moja ama nyingine, labda wanapinga labda taasisi kama hii, ama wako na ugomvi na Sheikh fulani katika hawa mashuyukh walioalikwa, ama wako na sababu zao zingine, basi mimi nawaambia walikosa khairi, kwa maana Allah anatuambia wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, washindane wenye kushindana. Na event kama hizi basi ndio vitu za kushindania, kwa yule anaongeza mali yake, kwa yule anatoa nguvu yake, kwa yule anatoa mawazo na mafikira zake, kwa yule labda ataongezea hata pesa zake. Watu wanashindania kwa njia tofauti. Ndio maana unaona mashekhe walileta elimu, na tukawa pia na media wakaleta elimu yao ya kusambaza ile khairi. Tukapata wale volunteers ambao walikuwa wanahakikisha sehemu iko sawa. Tukapata mandugu zetu ambayo kwamba walitoka mbali pia na wao wakajitolea kuonyesha watu venye magari zitawekwa na kadhalika. Na hii ndio mimi nawaeleza walikosa khairi mingi. Na lau kama event hii ya Tunu wa Khairi basi itafanyika kwa msimu wa 4, basi mimi ikiwa Allah atanijalia afya na uhai, basi sitakosa, nitakuwepo katika mstari ya mbele, na natumai pia nitakuwepo katika wazungumzaji inshallah.
Naam Sheikh, na unaweza kuzungumziaje hadhira ambayo ilikuwa imehudhuria? Ulitegemea hadhira hiyo itakuwepo kama hivyo tena hasa katika jiji la Nairobi, na ukifuatilia na event zingine zilizopita au za watu wengine wanazozifanya katika jiji la Nairobi?
Alhamdulillah, kwanza namshukuru Allah, nimehudhuria kongamano mingi mingi za da'wa za khairi, alhamdulillah sijahudhuria za shari. Na katika kongamano hizi zote yale ambayo nimejifunza tofauti na kongamano hii la Tunu la Khairi third edition ni kuwa pamoja na kuwa changamoto zilikuwa mingi, na pamoja na kuwa walikuwa wengi ambao hawataki ifanyike kwa njia moja ama nyingine, lakini alhamdulillah ilichonishangaza ni kuwa asubuhi nikikuja katika ukumbi wa KICC na nakuja na gari, basi mimi napata wengine wanatoka kuanzia Pumwani pale Majengo na mguu mpaka wapi? Mpaka KICC. Na basi nilipokuja na nikapata watu washaingia, basi sikuwa nimeshangaa. Lakini wakati wa sisi kwenda kujisaidia na kusali na kula chakula chetu cha mchana, mimi kugeuka, wallahi nilistuka sana kuona zaidi ya watu 4,000 wakielekea 5,000 Hawakulipiwa gari, hawakusafirishwa na mabasi namna wanasiasa wanavyofanya.
Aha.
Wakakuja kwa ajili ya kupata khairi, kwa ajili ya kufaidika, sio ati walihongwa wakapewa pesa ili wahudhurie, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya akhira yao. Na hii basi ikanipa motisha ya kuwa siku zote usiwe mwenye kuvunjwa moyo na yale wengine wanapanga na yale wengine wanasema, ukawa basi
Malengo yako, matumaini yako.
ukapoteza matumaini na pia ukapoteza malengo yako na ukavunjika moyo, basi ukasema hii siwezi. Lakini siku zote watu wanapanga, Allah anapanga, lakini mwisho wa siku mpangaji bora mwenye kuwa na ukweli katika upangaji wake ni nani?
Ni Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Na mimi nampongeza Sheikh pamoja na hizo changamoto zote amefanya hii tunu ikakuwa very successful. Na pia nitamsihi ikiwa itafanyika hiyo fourth edition, basi mimi ningependelea ifanyike ndani ya mji wa Nairobi, kwa maana Nairobi ni ndo mji ambaye ni capital city ya nchi kama huu, na watu wanaweza hudhuria kutokea Garissa, Lodwar, wapi Tanzania, ikawa easy kwao kuliko leo tutoe hapa tupeleke labda Lamu, visiwani, itakuwa ni ngumu kwa watu wengine, labda wafuatilie kutoka kwa mitandao.
Sio Isiolo. Aiyo.
Na hii ni maombi yangu, lakini Together We Can wanajiweza na wataamua next itakuwa wapi inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Barakallahu fikum.
Na una ushauri gani kwa vijana wadogo katika wale ambao ni waliohudhuria labda, au tuliona kuna matiktoka, kuna aina nyingi za groups za vijana ambazo
Alhamdulillah, nasaha yangu kwa vijana ni vitu tatu. Moja kwanza ni wamche Allah subhanahu wa ta'ala, cha pili wajue dini yao, na cha tatu ambayo ni muhimu, usimchukie mtu ukamkata mtu ikafika pahala haumsalimii mtu kwa ajili mwingine amekuambia jiepushe na huyo mtu. Mfahamu mtu, mjue mtu, fanya muamala na yeye, ishi na yeye, kisha ukuje utoe hukumu yako. Uwe na mizania ya kupima huyu mtu kabla ukuje umkate ukatae kupokea salamu ama kumpatia salamu. Kwanza umjue huyu mtu. Na shida leo vijana wengi ni kuwa anaambiwa jiepushe na huyu sheikh na huyu na huyu, pasina yeye kumjua huyu sheikh ni nani. Hajasafiri naye hata siku moja, hajalala naye siku moja, hajakula naye, hakuna muamala ya aina yoyote.
hajafanya muamala yoyote
So mimi nawapa nasiha, jueni mtu kabla mkuje mkate mtu kabisa.
kabla kumhukumu. Naam, mashallah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.
Barakallahu fiik.
Naam, huyo alikuwa ni Sh. Muhammad Hussein ambao watu wengi waliona yuko kwenye posta lakini hakuzungumza, na hayo ndiyo aliyokuwa nayo na tathmini yake ya eventi ya Tunu ya Kheri msimu wa 3 2025. Naam, mpaka muda mwingine, endelea kuitazama MBTV, dira ya maisha yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.